Wakati tunaletwa katika dunia, Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala alitwambia sio kuogopa wakati wa kwenda duniani. Wakati wa kwenda duniani Mwenyezi Mungu hakutwambia iogopeni dunia, bali alitwambia imma ya atiyannakum minni huda, mimi nitaleta kanuni za kuishi katika dunia. Faman tabia hudaya fala yadhillu wala yashqa. Hii dunia si tatizo kuishi, si tabu kuishi kwa yule atakayefuata miongozo ya Allah, eh? Kama tulivyosema Waislamu darasa la jana lile au la wiki iliyopita, mtu yoyote anapotengeneza chombo chochote, iwe saa, iwe redio, akitengeneza panado, iwe tetracycline, dawa yoyote atakayotengeneza, akitengeneza ndege, huwa ana karatasi au kitabu anachoeleza maelezo. Ndege hiyo ukitaka kuifungua uanze wapi? Ukitaka kuifunga uifungeje? Kama ni dawa unatakiwa utumieje? Kwa mtu mwenye umri gani? Akiwa na afya gani? Ale vidonge hivi kutwa mara ngapi? Inakuja katika ile karatasi. Sasa ukifuata miongozo hiyo, kama una maradhi, Mungu akijaalia maradhi yatapona. Sawa? Na kama utafata miongozo hiyo, gari hii inatumia mafuta ya petroli, utatia petroli, lakini gari hii inatakiwa ifanyiwe service kila baada ya miezi 3. Ikawa wewe miezi 2.5 unafanya service, gari hiyo itadumu na itaishi kwa muda mrefu. La, usipofata maelekezo ya aliyotengeneza, gari itanoki. Na kama umekula vidonge bila ya kufata maelekezo ya aliyetengeneza dawa, utapata maradhi zaidi ya yale unayoumwa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu alipoitengeneza dunia ametuletea Qur'ani. Hii ndiyo yale maelezo ya daktari, ya mtengenezaji dawa aliyokuandikia katika kikaratasi chake, tumia hivi. Na hii dunia, mwenye dunia aliyoitengeneza katuletea karatasi hiyo. Kupitia karatasi hiyo tukiifata, hii dunia rahisi sana kuishi, wala haina tabu. Imekuwa na tabu leo kwa sababu watu wameamua kutoka katika mfumo wa Allah, wakaamua kutengeneza mfumo wao. Kwa hivyo Allah anatuambia wattaku yauman, iogopeni siku, turjauna fihi ila Allah, siku hiyo mtarejeshwa kwa Allah. Turjauna, kitendo hicho ni majuhuli. Maana yake nini majuhuli? Ni kwamba sio utakwenda mwenyewe, utapelekwa kwa Mwenyezi Mungu, utake usitake. Sawa, eh? Utake usitake, ikifika siku turjau ila Allah, utarejeshwa kwa Mwenyezi Mungu. Turjauna fihi ila Allah, mtarejeshwa katika siku hiyo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Thumma, ikisha tuwaffa kullu nafsin, itakamilishiwa malipo yake kila nafsi, bima kasabat, kwa yale ambayo imechuma katika maisha ya dunia. Thumma tuwaffa, kisha itakamilishiwa kullu nafsin, kila mtu, ma kasabat, yale ambayo aliyachuma katika uhai wake wa dunia. Wa hum la yudhlamun, na watu siku hiyo hawatadhulumiwa. Ai ihdharu yauman, tahadharini sana siku, saturjauna fihi ila rabbikum thumma tuwaffa kullu nafsin, kisha kila mtu atakamilishiwa hisabuha. Wa antum la tudhlamun, na nyinyi hamtadhulumiwa siku hiyo. Wakad khutimat hadhihi alayatu lkarima, pamehitimishwa kwa aya hii tukufu, bihadhihi alayati ljamia, kwa aya hii iliyokusanya, almaniati.
Yenye kuzuia, allati, aya ambayo kanat akhira ma nazala min alquran, ilikuwa ndiyo aya ya mwisho iliyoshuka katika Qur'ani. Wa binuzuliha, na kwa kuteremka aya hii, inqataa alwahyu, ndiyo wahayu ulimaliza. Wa fiha, na ndani ya aya hii, tadhkiru libadi, wanakumbushwa waja, bidhalika alyaumi alasibi shadidi, waikumbuke siku hiyo ngumu, siku hiyo nzito, siku hiyo ambayo hakuna kuombana msaada. Qala Ibn Kathir, hadhihi alaya akhiru ma nazala min alqurani alazim wa qad asha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, aliishi Bwana Mtume baada nuzuliha, baada ya kushuka aya hii, tisa layali, misiku tisa. Thumma intakala ila rafiqi al-a'la, kisha Mwenyezi Mungu akaondoka katika dunia akituacha katika mwanga ulio nuru ulio na kheri, akituachia Qur'ani na sunna zake. Hii ndiyo aya ya mwisho ya kuteremshwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na kwa maana hiyo haitateremka tena Qur'ani baada ya kuondoka Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam.